E bwana, tukiwa bado tunasubiria tamko kutoka kwa mzee baba DIAMOND Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale, MWIJAKU bwana akaweza tena kuibuka na yake. So unajua tena MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao kidogo azivi na DIAMOND Platnumz, au sio? Na ndio maana mwenyewe anakiri kabisa kwamba aga anamsema sana DIAMOND Platnumz. Sasa DIAMOND anamchukia mno MWIJAKU. Yaani MWIJAKU mwenyewe anakiri kwamba mtu ambaye waga anamsema sana ni DIAMOND. Alafu DIAMOND Platnumz anamchukia sana MWIJAKU na ndio maana ameweza mpaka kumzaa yule Nasibu Junior. Ukimwangalia design kama kila kitu ni cha MWIJAKU, au sio? Yaani kafanana na MWIJAKU copyright, mpaka wengine wanasema kwamba da, MWIJAKU bwana, hebu kachukue mtoto wako bwana, unaona? Lakini ni masihala, yani ni ufanano tu kwamba wamefanana nini na vitu kama vile. Sasa MWIJAKU bwana, tukiwa bado mbioni tunasubiria tamko, kaweza tena kufanya interview na ameweza kusema maneno mengi sana kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Kwanza anasema kwamba mimi niliwaambia kuhusiana na hicho kitu kwamba DIAMOND hawezi kumwoa TANASHA, au sio? Manake utabiri wa MWIJAKU tayari umetimia. Unajua jana moja kati ya comment ambazo niliwahi kukusomea hapa ni kwamba kuna comment moja ambayo ilikuwa inasema kwamba namuona MWIJAKU anavyofurahia utabiri wake kutimia. Yaani MWIJAKU alishawahi kutabiri kwamba DIAMOND hawezi kumwoa TANASHA na mwanamke mwingine ambaye atakuja baada ya TANASHA na yeye hataolewa na DIAMOND. Atakuja tena mwingine na yeye hataolewa na DIAMOND. Mwanamke wa tatu baada ya TANASHA ndo atakayeolewa, au sio? Manake ngoja tusubirie tuone, kwa sababu utabiri wa kwanza wa MWIJAKU ndo huu unaenda kutimia leo, kwa sababu TANASHA Donna Oketch kashaonesha dalili zote za kwamba hayupo tena kimahusiano ya kimapenzi na DIAMOND Platnumz, au sio? MWIJAKU anaendelea kwa kusema kwamba mwanamke ambaye alimshika DIAMOND Platnumz ni HAMISA Mobetto. Unajua watu wanadai kwamba huyu MWIJAKU anadai kwamba watu wanasema Zari ndo alikuwa na DIAMOND, yani ndo mtu ambaye alimshika DIAMOND, lakini MWIJAKU anasema kwamba hapana, yani Zari alikuwa anaheshimika kwa DIAMOND Platnumz kutokana na uwezo wake kuwa juu, au sio? Kwamba ana pesa na nini na nini, so unajua zile ana biashara zake ambazo kashajiwekeza zamani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Zari alikuwa ni kama vile tu anaogopwa na DIAMOND, kwamba DIAMOND alikuwa anasema ah, huyu mwanamke siwezi kumfanya kitu kwa sababu uwezo alionao ni mkubwa sana. Lakini mwanamke ambaye alikuwa hana kitu lakini akamshika DIAMOND Platnumz ni HAMISA Mobetto. Hayo ni maneno ya MWIJAKU, si maneno yangu, au sio? MWIJAKU anasema kwamba leo mpaka kesho, mpaka DIAMOND Platnumz anaingia kabrini, mwanamke ambaye bado atakuwa yupo ndani ya moyo wake ni HAMISA Mobetto. Akaingizia zile story ambazo zilikuwa zinavumavuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba DIAMOND huyo kakamatwa na HAMISA Mobetto, sijui wako club, sijui anafanya fanyaje. DIAMOND huyo sijui amekamatwa na HAMISA Mobetto, wako nyumbani wanakula burudani. Anasema yale maneno si ya uongo wala sio kiki, ni kweli kabisa. DIAMOND Platnumz alikuwa anamnyemelea HAMISA Mobetto, yani ni mwanamke ambaye yuko naye kwa muda mrefu, na HAMISA Mobetto sasa hivi kashabadilika, au sio? Yaani anadai kwamba DIAMOND sasa hivi kwa HAMISA Mobetto anateseka kwa sababu HAMISA kashakuwa, yani zile akili za kitotototo hazipo tena, au sio? Yani sasa hivi anadai kwamba ukienda kwa HAMISA Mobetto ukagonga mlango, uwezo ukakutana na HAMISA Mobetto moja kwa moja. Kwanza unakutana na mama, mama anaomba mahali, unaona ndo utoke na mwanae. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine HAMISA kakua, hana tena ule utotototo wa kutoka na mtu alafu then ukamwacha kwenye mataa, unaona eh. Kwa hiyo anasema kwamba DIAMOND Platnumz anaweweseka sana, anateseka mno kwa HAMISA Mobetto, yani hana ujanja kwa HAMISA Mobetto. Sasa hiyo interview imeweza kuchukuliwa kipande kifupi sana, alafu design ikapostiwa kule kwenye ukurasa wa Instagram. So unajua kule ndo aga maoni ya watu hapo wanadropisha comment zao pale chini, au sio? Kwamba watu wanasemaje kuhusiana na haya maneno ya MWIJAKU kwamba DIAMOND Platnumz bwana kuachana ataachana sana, lakini mwanamke ambaye yupo moyoni mwake siku zote anaweweseka naye ni HAMISA Mobetto, au sio? Na kweli mwanadada HAMISA Mobetto ni mzuri bwana, ni mrembo. MWIJAKU anasema kwamba miaka 100 HAMISA hawezi kuchuja. HAMISA sasa hivi yuko busy kutafuta pesa, yuko busy kutengeneza heshima. Uliona lile gari ambalo alijinunulia siku yake ya birthday, bonge la mdinga ambalo liliweza kuzua gumzo kweli kweli. Watu wakasema kwamba ametumiwa na DIAMOND sijui na nini, lakini MWIJAKU anasema kwamba HAMISA kashakuwa, yani anatafuta pesa, anatafuta umaarufu mwenyewe pasipo kusaidiwa na mtu, au sio?
Sasa mwenye peji amekuja akapost hiyo interview alafu akasema kwamba Dai anamtamani sana Hamisa Mobetto leo mpaka kesho anatamani warudiane. Akasema kwamba lakini ndo hivyo, Hamisa Mobetto kashamblock Diamond Platnumz. Unaona kwamba Diamond anatamani mpaka kesho warudiane na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa ndo hivyo kasha move on na amemlamba block Diamond Platnumz. Haya makubwa. Mimi jamani kwaga sijui kwamba hey, Hamisa Mobetto kumbe kamlamba block Diamond. Mji una mambo ya comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba basi akijionaga anaongea kitu cha maana, yani anakuwa kama vile nabii, au sio? Ya MWIJAKU jinsi ambavyo alikuwa anaongea kwa msisitizo kweli yani. Sasa huyu hapa anasema kwamba akijiona anaongea kitu cha maana waga anaongea anakuwa kama nabii, au sio? Yani kama kitu ni cha ukweli ukweli hivi, yani kinaelekea kwenye ukweli, basi MWIJAKU waga anaongea kwa msisitizo sana alafu kwa kujiona, au sio, kwamba yupo right. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba na yeye hajamsahau Menina kwamba MWIJAKU na yeye hajamsahau Menina. So unajua kuna zile story ambazo zilikuwa pale awali zilikuwa zinavuma kwenye ile skendo ya Menina kuvujisha zile video za ex kwamba mtu ambaye alikuwa anatumia au mtu ambaye alihusika ni MWIJAKU, au sio? Kuna yule mwingine anasema kwamba piga kelele kwa Misa yake wewe, unaona eh? Ya watu wanasema huyu ni timu Hamisa huyu. Kuna mwingine anasema kwamba nakuamini sana maana unamsema Diamond Platnumz mpaka anatoa kopi yako mtoto. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba MWIJAKU anamwamini sana kwa sababu anamsema Diamond mpaka anamzaa, au sio? Yani anatoa kopi ya mtoto wake. Kuna mwingine akasema kwamba we jamaa, haya huo unayatoa wapi? Unaona, anamuuliza MWIJAKU kwamba we jamaa aga unayatoa wapi? Kwa sababu anaongelea vitu vya mahusiano alafu vya ndani vile, au sio? Kwamba yani Utazania ipo kwenye moyo wa Diamond, yani anaongea vitu ambavyo vinamwakilisha mtu, au sio, kimahusiano tena kimapenzi. Kuna mwingine akasema kwamba huyu MWIJAKU nahisi ndo huwa mbaya wa kwanza wa Diamond Platnumz, maana si kwa kuwajua huko kwa undani kabisa mademo ya Diamond, sidhani kama Nasibu Junior ni wa mzee baba. Anasema MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao yeye binafsi anaweza akasema ni wabaya wa Diamond kwa sababu si kwa kuwajua huku kwa undani mademo wa Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba kwa hili nakubali, Diamond Platnumz bado anamtamani Hamisa Mobetto. Kuna mwingine akasema kwamba yeye ndo huwa kila siku anakaa karibu na dadake Diamond ambaye ni Esma Platnumz ili kuongea na Diamond, au sio? Maana huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto ndo waga anaweseka na Diamond kwa sababu kila siku anajaribu kuleta ushoga kwa mwanadada Esma Platnumz ili aweze kuongea na Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe anasemaje huyu? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, Hamisa hivi ni nani huyo? Ni wa kutoka Sudan, kwa sababu huyu Hamisa ninayemjua mimi Diamond Platnumz alishamwacha kitambo, au sio? Ya huyu hapa anasema kwamba jamani, hivi MWIJAKU anamwongelea Hamisa gani? Kwa sababu Hamisa ninayemjua mimi Diamond Platnumz kashamwacha kitambo. Huyu anaamini kwamba Hamisa hakumwacha Diamond wala Diamond bado hamtamani Hamisa. E bwana, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Comment za watu nyingi sana ambazo wamezidondosha hapa, na mimi nisio mwongeaji sana, nikuachie na wewe nafasi uweze kudropisha maoni yako hapo chini, na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.